Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele. Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele.
Nimeambiwa kwamba amepotea, hajaonekana. Sasa mimi nikakuwa na uchungu. Sasa babake ameniachia huyu huyu, hakuna mwingine. Na huyu huyu ndo nategemea.
Kwa maana ana uwezo wa milele. Tumaini letu ni kwa Bwana.
Yaani nimekuwa na uchungu kula sili, yaani namshiriki, yaani nalia tu. Kasema jamani, si waniletea haya maiti tu nje nikazike. Na babake ameniachia huyu huyu.
Hapa ni nyumbani kwa familia ya Deusdedith Soka, kijana mwanaharakati na mwanasiasa aliyetekwa na kupotezwa pamoja na wenzake wawili toka Agosti 18.
Unaona hapa kuna baba zake wadogo, shangazi zake, baba zake wakubwa, bibi zake hao. Wote unaona ni familia moja.
Nyumbani kwao wanamuita Deusdedith Deus au Deo, na amelelewa na bibi yake toka akiwa na miaka 3.
Nilimlea akiwa mdogo sana. Alikuwa na miaka 3, kamlelea mpaka akamaliza na shule. Sasa wakati amekwenda amemaliza shule akaenda huko Dar.
Baba yake Deus alifariki katika ajali ya gari Deus akiwa mdogo. Shangazi yake Deus na baba zake wanamuona kama mtoto wa mwisho wa familia yao.
Sikuchoka kulia. Yule ndo alikuwa ndo mdogo wetu, ndo kaka yetu, ni msaada kwa kaka yangu. Tulijua Isaac amebaki kwa kupitia Deus. Deus yetu tunaombeni kama kuna uwezekano, tunamwambia ni Deus. Deus ndo tulikuwa tunamwangalia kama kaka mkubwa, tulijua ndo ndugu na kaka yangu. Tazameni, hakuna msaada, hatuchoki kulia. Nikiingia kwenye mtandao nikimwona Deus ni kulia tu. Deus tumemlea kama mtoto wa mama wa mwisho. Deus anasoma, tunaparangana kumlipia ada. Deus mpaka anamaliza sekondari anaondoka.
Upendo na heshima kwao ni moja ya jambo ambalo familia yake inajivunia zaidi kuhusu Deus.
Alikuwa ananisalimia vizuri, mama, kunywa soda hii. Mwambia asante mjukuu wangu.
Ni kijana ambaye ni mpole, mtaratibu, hakuwa na ujeuri ujeuri sana. Alikuwa ni kijana mzuri, mtiifu. Akija huku anasalimia baba zake wote. Sasa nasikitika kama yuko wapi mpaka sasa hivi. Kila saa tunalia machozi, kila saa tunapata uchungu. Mimi sijui kwamba yupo wapi au tutampata tumuone hata kwa macho.
Deus alikuwa ni mpenzi wa bibi zake, mpenzi wa kila mtu, na alikuwa ana heshima. Roho inatuma mpaka sasa hivi.
Kutekwa na kupotea kwa Deus kumeendelea kuathiri familia hii, hasa bibi yake ambaye Deus alikuwa akimtambua kama mlezi wake.
Yaani bibi yake ndio ameugua, bibi yake anaanguka ovyo. Kama sisi tunamuinua huku ndani, unakuta saa nyingine yuko tu hivi. Bibi ni nini akikuona hivi ni machozi tu. Simuoni Deus, simuoni mjukuu wangu, simuoni mjukuu wangu. Yaani inakuwa ni majonzi tu ya kila siku. Yaani baba yake amebaki hivyo, ameacha peupe hivyo baba, peupe. Hakuna hata kifaranga Deus ameacha. Yesu wangu, kinauma jamani. Kinauma mzima hivyo kweli. Kinauma sana.
Deus ni mwanaharakati na anafahamika zaidi kama mwanasiasa wa chama cha Chadema.
Naitwa Deusdedith Isaac Soka, ni mwenyekiti wa vijana wilaya ya Temeke, na leo tunapita mtaa kwa mtaa, mguu kwa mguu, tukiwa tunahamasisha wananchi kujua haki zao, Lakini pia kuhamasisha wananchi juu ya kwenda kujiandikisha katika daftari la kupiga kura.
Disemba 25, 2024 anatimiza miaka 30. Ni umri ambao wanasiasa wengi wa Tanzania kama kina Nyerere, Kawawa, Job Lusinde, Pius Msekwa, Jakaya Kikwete walianza kung'ara katika siasa. Mwaka 2020 alikuwa ni mgombea wa udiwani kata ya Buza.
Kwa hiyo ninapokwenda kuwa diwani, ninataka nikahakikisha napambana pale halmashauri ili kuwepo na madawa ya kutosha. Kwa hiyo ninaombeni sana tarehe 28 mwezi huu wa 10 siku ya Jumatano mkanichague ili niwe diwani wa kata hii ya Buza. Vile vile ninamwombea kura Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ili awe rais wa nchi hii.
Tukio lake la mwisho la siasa ni maandalizi ya mkutano wa vijana wa Chadema Mbeya, mkutano uliovunjika baada ya polisi kuwakamata wanachadema mikoa mbalimbali.
Deo nilikaa naye ilikuwa tarehe 17 alikuja nyumbani pale. Aliniambia kwamba bana, kwa mara ile ya mwisho alivyokamatwa, kwa sababu hakuwekwa kituo kimoja, ujue walisambazwa kwenye vituo. Lakini walimpeleka Kilwa Road kule. Kilwa Road bandari, kituo cha bandari kile, kwa sababu bandari ule ashamweka mara nyingi sana.
Deus pamoja na wenzake walikamatwa na polisi Agosti 10 na kuachiwa Agosti 13. Jacob Mlai aliyetekwa pamoja na Deus ni miongoni mwa walioachiwa siku hiyo. Mnamo Agosti 16, 2024, Soka aliweza kufanya mahojiano na The Chanzo ambapo alieleza kuwa alikuwa na hofu juu ya maisha yake.
Hata uhai wetu sisi wanautaka pia. Yaani kuna ile kwamba tunasema kwamba basi mmechukua kila kitu, basi msituteke, msituumize, ule mtuachie ule uhai wetu tuishi, tu survive. Unaanza kuwachukua mmoja mmoja kama moyo anavyochukua vifaranga. Yaani kwamba sisi tunachokitaka tu kwamba ile okay, kila kitu mmeshafanya, tuachieni uhai, tuachieni ndugu zetu tuwaone, tuachieni tufurahi, tuachieni tupate haki yetu, haki ambayo ni haki ambayo ipo kikatiba kwa mujibu wa katiba yetu, lakini pia ni haki ambayo ipo kimataifa ya kuishi. Yaani tuna ile haki ya kuishi.
Agosti 18, 2024, majira ya saa 5, Deus akiwa na wenzake Jacob Mlai ambaye ni katibu wa Chadema Temeke na Frank Mvise aliyekuwa dereva wake wa bodaboda walitekwa na kutoonekana tena.
Yule hakutekwa, alipigiwa simu na aliyempigia ni askari. Na aliniambia, ba mdogo, ile pikipiki iliyoibiwa nitaifuata Jumapili, wamenipigia simu nikaiangalie kama ni yenyewe. Lakini alimtaarifu yule dereva alikuwa anaendesha, katibu wake, na walitoka wote watatu. Na mpaka sasa hata mmoja hajaonekana. Kwa hiyo target ambayo waliofanya wao ni kwamba kule nyumbani wanakujaga askari wengi tu pale nyumbani. Lakini sasa kumchukua pale wanashindwa kwa sababu ya makazi ya pale. Wanaweza wakaja polisi wanazunguka.
Familia ya Deus, ndugu, jamaa na marafiki pamoja na chama chake kimehusisha kutekwa kwake na shughuli za kisiasa.
Mimi kitu nikitaka kuomba kwa serikali, kama alikuwa ni mwanasiasa anazungumza, labda unajua mambo ya serikali, ningeomba tu yule mtu aongee na wazazi wake na ndugu zake, kama ndiko kizuizini, najua huyu nini uchaguzi utapita.
Ni bado kijana mdogo jamani, hata kama alikuwa anakosa wangemuita tu wamuonye. Hii sio tabia nzuri. Yule bado ni mtoto, yule bado ni mtoto.
Mi tu kwa maombi, naombi moja tu. Deus bado ni mtoto mdogo sana, lakini kama aliingia kwenye siasa na labda bahati mbaya akakashifu serikali, jamani, Deus watu wampeleke mahakamani tu. Yaani niombe serikali kwa ujumla wampeleke mahakamani, wajue bado yule ni kijana mdogo kabisa, taifa la kesho.
Yesu wangu, amekosea nini kikubwa hivyo jamani? Akafichwa hivyo hataonekani. Jamani, kinauma kweli, kinauma sana ya ui. Yesu wangu mwema, Mungu wangu.
Wanasheria walipeleka kesi ya Soka na wenzake mahakamani ikiwataka polisi wawaachilie huru. Mnamo Agosti 28, 2024, mahakama ilieleza kuwa hakuna ushahidi kwamba wanashikiliwa na polisi. Hata hivyo, mahakama iliwataka polisi kuchunguza walipo.
Kuna vijana na viongozi wa Chadema Deus Soka na wenzake wamepotea na elekea miezi miwili sasa. Wako wapi wakina Deus Soka?
Kwanza nasikitika kwamba wewe umeshika watu wachache, Deus Soka na baadhi ya wachache ambao wametajwa, lakini jeshi la polisi kama taasisi kwanza linakiri kutokea kwa aina hii ya matukio ya watu kupotea, lakini watu kudaiwa kutekwa, na zipo sababu mbalimbali ambazo sisi kiuchunguzi tumekuwa tukikutana nazo ambazo zinasababisha matukio haya baadhi yake kutokea. Nataka kukueleza zaidi ya watu 37 ambao wamekumbwa na kadhia hii kuanzia mwaka 2018 tumeshapata majibu yake. Baadhi ya watuhumiwa walikamatwa wakapelekwa mahakamani.
Mpaka Novemba 1, 2024 inakuwa ni siku 76 toka Deus na wenzake wachukuliwe.
Mimi naomba kama mshikilia tu wao tu watuambie, waniambie shida ni nini. Yaani unajua siasa sio za kutekana. Hapana. Kama amemshikilia watu achie. Kama ni siasa tutamuonya achane na siasa. Kama ni siasa, issue ni siasa.
Nachoomba serikali, namwomba Mama Samia, namuomba, niko chini ya miguu yake, hatuna mwingine tegemezi. Tunaomba, tuko chini ya miguu yake, kama inawezekana kuonekana, tunaomba tu aonekane.
Mimi naomba Mama Samia, tunaomba tumuone tu huyo mjukuu wetu jamani. Sababu yeye ndio ana uwezo.
Yaani Mama Samia tuko kwenye chini ya himaya yake tu, atutafutie tu kama atatupatia mjukuu wetu.
Naomba mtafutie huyo, nimuone hata uso.
Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele. Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele. Tutamsifu siku zote Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele.